Karibu sana mtazamaji wa A4 TV ndani ya Story Story, na leo kwenye Story Story na kusogezea story ya mwanadada wa Kinyarwanda ambaye anafahamika kama Katengwa Masa Teresa. Ni jasusi mbobezi wa kiwango cha lami ambaye alitumwa na taifa lake kwenda nchini Uganda kufanya kazi za kijasusi zilizolenga viongozi wa kiserikali. Ikumbukwe hao ndo wanafanya maamuzi, ikimaanisha wanajua mengi ambayo ni faida kwa taifa lingine kufahamu hatua au mwelekeo wao. Kama ilivyo mara nyingi katika operations aina hii, silaha kubwa ni mwili wa mhusika kuutumia vizuri, kumshawishi na kumvutia mlengwa wake wa kiume mpaka aingie kwenye mtego wake bila mwenyewe kujijua. Baada ya hapo ndo anaanza kunyonya taarifa muhimu za siri, ikiwa ni mwendelezo wa kutojua kwa kujiona mjanja anayepiga pisikali. Na hii kijasusi inaitwa honey trap, huku mtekelezaji wa kike kijasusi anafahamika kama Slow. Teresa alikuwa ni slow mwenye mvuto sana, huku akiwa amebarikiwa kile kinachopendwa na wanaume wengi wa Kiafrika, yani makalio makubwa, si ndio? Na wakati wote wa operation yake ugenini alikuwa akijulikana kama Diana Kenthi. Alikuwa akifanya operation yake, alijitengeneza kuwa kahaba classic ambaye unamkuta sehemu za starehe, za hadhi ya juu au mwalikwa wa sherehe za kiserikali, watu maarufu, makampuni, mashirika na taasisi, akijua kabisa huko ndo walengwa wake wanakohudhuria. Machenjo, mitego na alivyojitengeneza classic fulani hivi, ni rahisi kumteka kimapenzi mlengwa wake, ikizingatiwa udhaifu mkubwa wa wanaume wengi ni chini, na alikuwa akipenda kuwavuta katika hoteli aliyofikia ili kumpa uwanja mkubwa wa kazi yake, na hadhi ya hoteli wakiona ndo wanazidi kumuona pisikali inayojielewa na kudumbukia zaidi kwenye mfumo wake, ila kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho. Kwa bahati mbaya alijikuta kwenye kipindi cha vita ya kijasusi nchini Uganda kwa majabali wawili kuingia madarakani, Brigedia Kandiho kuwa mkuu wa CMI, shirika la ujasusi la jeshi, na Kanali Bayenda kuwa mkurugenzi wa ISO, shirika la ujasusi la ndani. Hao kwa kiasi kikubwa walibadilisha upepo wa vita kutoka kwa majasusi wa Rwanda na mshirika wao mkubwa Jenerali Kayihura, mkuu wa jeshi la polisi Uganda. Upepo mzima wa kijasusi ukawa umebadilika, hivyo ikabidi arejee nchini kwao, na huo ndo ulikuwa mwisho wake wa kufanya kazi za kijasusi nchini Uganda. Unayoiona hapo mbele yako ni pisikali ya Kinyarwanda ambayo ilitekeleza mission muhimu kabisa. Hiyo ni Story Story ambayo nimekusogezea leo ndani ya A4 TV. Endelea kutufuatilia ili uweze kupata story nyingi. Mimi naitwa Ayubu Foshua. Tukutane video inayofuata.